Katika eneo hilo. Tukiwa bado basi tunaangalia taswira mbalimbali za jinsi hali ilivyokuwa hapo jana, hivi sasa tunakwenda moja kwa moja hadi Eldoret ambako mwanahabari wetu John Wanyama yuko tayari kuweza kutueleza ni kipi ambacho kinajiri. Wanyama, kama unanipata, mwanzo habari za saa hizi, kisha tueleze, je, ukiweza kutathmini uharibifu ambao ulifanyika huko jana, manake Eldoret pia ni katika mojawapo ya maeneo ambako watu walionekana wamejitokeza kwa wingi tu kufanya hayo maandamano. Kwa upande huo, ilikuwa ni maandamano tu ya amani ama kuna visa vyovyote ambavyo si vya kawaida ambavyo viliripotiwa, na kama viliripotiwa vilikuwa vya kiwango gani, na hivi sasa hali iko namna gani?
Na Mwanahamisi, katika kaunti ya Uasin Gishu saa hii ni kwema sana katika kaunti hii, na tumeweza kuona wakazi wamerejea kazini. Wengi wanajaribu kujiuliza tu ni yapi yaliyoweza kutokea hapo jana. Kama mpiga picha wangu atakuonyesha hapa, maandamano ya jana yalianza vizuri, lakini ona yale ambayo mwendo wa saa 9 saa 10 magari haya katika eneo hili la library yaliweza kuchomwa kabisa, yakaweza kukuisha. Magari ambapo tumeweza kuona katika sehemu hii pekee ni magari ambayo ni magari matano, kama mpiga picha wangu anakuonyesha pale. Na Mwanahamisi, ilikuwa hasara kubwa sana jana. Kuna jumba pale nyuma ambalo pia liliweza kuchomwa. Jumba hili tunaarifiwa kwamba ni la insurance ambayo liliweza kuchomwa, wengi wakijiuliza lilikuwa limekosa nini. Wakazi wamefika hapa tu kuangalia ile hasara ambayo iliweza kusababishwa hapa. Wenye magari pia wameweza kufika hapa kuangalia, wanajiuliza maswali magari yao ambayo ilikuwa imeegeshwa mahali ambapo palikuwa pakionekana kuwa salama yalikuwa yamekosa nini ambapo kuja haya magari yakachoma. Magari haya ambayo unaona hapo Mwanahamisi ni magari matatu. Kuna magari ambayo ni magari mawili pia yaliweza kuchomwa mwisho hapa, vile unaweza ona pale katika eneo hili la library. Magari mawili pia yaliweza kuchomwa kabisa yakaweza kuisha hapa. Kuna televisheni kubwa ambayo imewekwa pale, imetundikwa pale juu na serikali ya kaunti ya Uasin Gishu. Ilipigwa mawe jana hapo ikaweza kuzima kabisa na sasa haifanyi kazi. Hebu tuingie hapa na mpiga picha uweze kuona tu Mwanahamisi, uone taswira kamili. Angalia na tazama vile vioo hivi viliweza kupasuliwa katika maabara hii, library hii ambayo ilikuwa hapo jana. Na ukiingia hapa ndani Mwanahamisi, ndio utapata picha, taswira kamili ni nini hasa kiliweza kufanyika hapa. Wakazi wakisema kwamba waliona siku ya shetani na macho hapo jana, na vile mpiga picha wangu anakuonyesha hapa. Hapa ni sehemu, sijui kama mwangaza utatuwezesha kukuonyesha, lakini ni sehemu ambayo ilikuwa na tarakilishi ama kompyuta takriban 30, lakini vile unaona hapo ndani hakuna hata moja ambayo iko pale. Hapa ni mahali ambapo pia vitabu ambavyo watu ama wanafunzi hawa wanakuja na kufanya masomo yao kila wiki kwa kulipa shilingi pengine 50 au 100 tu na kupata vitabu vyote hapa. Lakini vile umeweza kuona wazima moto wametoka hapa sasa hivi tu kuweza kuzima moto ambao vitabu hivi hapa katika library hii. Ni jambo ambalo wengi Mwanahamisi wanasema kwamba hawajaweza kupata majibu ni nini hasa ilifanyika amba iliweza kuwapa vijana hawa hasira. Lakini vijana ambao tumeweza kuzungumza nao wanasema Mwanahamisi, walikuwa na maandamano yale ambayo wao hawakuwa na ubaya wowote, lakini iliweza kufikia wakati ambapo pengine wale ambao wahuni waliweza kuingilia kati na kuanza kupiga mawe maafisa wa usalama na pia kuanza kuiba katika eneo hili. Tumeweza kuona maduka mengi katika mji wa Eldoret ambao waliibiwa hapo jana, waliweza kuvunjwa. Duka la Samsung ambalo liko katika kaunti hii ya Uasin Gishu pia iliweza kuvunjwa hapo jana. Kutoka hapa Mwanahamisi ni mita chache tu kutoka hapa hadi kaunti makao makuu ya kaunti ya Uasin Gishu, ambapo ukiangalia kwamba kama tutaweza kufika hapa nje pengine tukuonyeshe tu kuangalia ni yapi ambayo iliweza kufanyika pale. Mahakama ya kaunti iliweza kuchomwa hapo jana. Mahakama ambayo wengi wanajiuliza kesi za wale ambao ni ambazo wanasema kwamba Walikuwa wanashangaa kesi zilikuwa zimewakosea nini wale waandamanaji hadi kufika pale na kuweza kuchoma mahali hapo. Sijui kama tuna muda, lakini ni mita chache kutoka hapa magari pia yaliweza kuharibiwa katika sehemu hiyo ya kaunti ya Uasin Gishu, ambapo tuliweza kuona magari ya kaunti mawili yalichomwa yakaisha hapo hapo. Waliwalemea maafisa wa polisi hapo jana, walikuwa wengi ambao tunaambiwa kwamba wale ambao tumezungumza nao na wamekaa muda mrefu katika eneo hili la kaunti hii ya Uasin Gishu wanasema Mwanahamisi, hawajawahi shuhudia umati mkubwa wa watu kama huo katika eneo hili. Hapa unaona maafisa wa kaunti, kama mpiga picha wangu anakuonyesha, tunapitia upande wa nyuma wa ambayo iliweza kuchomwa jana. Hapa ni makao makuu ya kaunti ya Uasin Gishu, pale ambapo vijana hawa waliwazidi nguvu maafisa wa usalama na wakaweza kuingia katika eneo hili la kaunti ya Uasin Gishu. Magari yaliharibiwa hapa, na vile unaona wengi wamefika hapa kuangalia tu ni kipi ambacho kiliweza kufanyika jana, kwani wengi waliwachwa na uoga, wengi walipata majeraha. Vile tulizungumza na msimamizi ama mkurugenzi mkuu wa hospitali ya MTRH ama ya rufaa na mafunzo ya Moi, amesema kwamba kuna watu takriban 53 ambao waliweza kufikishwa pale wakiwa na majeraha. Baadhi yao walitibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani, lakini kufikia sasa samahani, kufikia sasa anasema kwamba kuna mtu mmoja ambaye alifariki na wengi wanaendelea na matibabu. Wengine hapo jana waliweza kufikishwa katika vyumba vya upasuaji kufanyiwa upasuaji. Hebu angalia hapa Mwanahamisi, hapa kaunti ya Uasin Gishu ilikuwa imeweka mikakati salama na imeweka kurembesha katika eneo hili miundo msingi, maji iliweza kupasuliwa jana, lakini kila kitu pale, kama mpiga picha wangu anakuonyesha, hayo ni mahakama ambayo iliweza kuchomwa hapo jana kabisa. Kuna magari ambayo tuliweza kuona pia pale nyuma, kama mpiga picha wangu atakuwa haraka sana aweze kutembea na kukuonyesha. Afisi ya gavana hapa pia iliponea chupuchupu, kwani vijana hawa waliweza kutupa moto ndani, lakini maafisa ambao walikuwa karibu hapa waliweza kufikia haraka na kuzima moto huo. Gari hili halikuweza kuponea. Haya ni mahakama ambayo iliweza kuwekwa moto jana ikachomwa kabisa, na pale nyuma utaona kwamba ni magari ya kaunti ambayo pia yalichomwa na ikaisha kabisa hapo jana. Kwa hivyo ni swala ambalo limeacha wengi vinywa wazi. Mawe ambayo yalirushwa katika eneo hili, ukiangalia hapa chini utashangaa ni nini mawe haya yalitoka wapi, yalikuwa yanabebwa na nini? Lakini hasara ambayo imeweza kutokea hapa Mwanahamisi, ni hasara kubwa zaidi. Kando ya gari hili ambalo limeweza kuchomwa pale ni benki ya National Bank, ambapo hapo jana pia wale walikuwa wanaandamana walijaribu kupora na kujaribu kuingia ndani, lakini maafisa wa usalama hawakuwa ange na kuhakikisha kwamba hawangeweza kuruhusu hilo lifanyike. Hii ndiyo hasara ambayo baadhi tu tunaweza kuelezea Mwanahamisi ambayo ilifanyika hapa. Na utakumbuka kwamba pengine mahali pa vijana kufanyia burudani kule klabu ambayo moja ina ushirikiano mkubwa ama ni ya mbunge, samahani, iliweza kupigwa mawe na kuharibiwa zaidi, na tumekuwa hapo asubuhi hii kutathmini tu kuona hasara ambayo iliweza kusababishwa hapo jana. Angalia pale, ile ilikuwa saa pale kwa lango la kuingia katika kaunti hii, makao makuu ya kaunti ya Uasin Gishu, lakini ilichomwa kabisa ikaisha kabisa. Na si hiyo tu peke yake, vile unaweza ona pale ambazo ziliweza kuchomwa kabisa zikaweza kuisha pale. Miti zilikatwa katika barabara hii na kuhakikisha kwamba wanafunga barabara hii kabisa, mtu hangeweza hata kupita na kupita ama kuelekea mahala ambapo wangekuwa wanaelekea. Kwa hivyo Mwanahamisi, ni hasara ambayo imeweza kutokea na wakazi bado wanajiuliza maswali, ni nini kilifanyika na maandamano haya yatafikia mwisho lini na hasara hizi zitashuhudiwa hadi lini? Mwanahamisi.
Wanyama, kabla ni kuruhusu kuondoka, pengine tungependa kujua ghasia hizo zilianza wakati gani? Maanake tunajua kwamba majira ya asubuhi waandamanaji katika maeneo yote tu walikuwa tu wanaandamana vizuri. Pengine ilifikia kiwango gani mpaka waandamanaji wakaanza kuwa na ghadhabu na kuanza kuzua ghasia na vurumai na kusababisha hasara za kiwango hicho ambacho tumekishuhudia? Na pengine ni kitu gani ambacho huenda kilichochea wao kuanza kufanya mambo hayo?
Mwanahamisi, maandamano hayo yalianza asubuhi mwendo wa saa 2 na yalianza, maandamano yalikuwa ya amani sana, lakini kufikia mwendo wa saa 9 hivi kuna afisa wa polisi ambaye tunaarifiwa kwamba aliweza kulipua vitoa machozi wakielekeza kwa waandamanaji ambao pia walisemekana kwamba walikuwa wameanza kurusha mawe katika kituo cha polisi ambacho kiko karibu hapa, ndiposa vijana hao wakaweza kukasirika na wakasema mbona wanarushiwa tear gas na walikuwa na maandamano ambayo yalikuwa ya amani. Ndiposa vurumai hiyo ikaanza hapo hapo na iliweza kukaa hadi usiku ambapo maafisa wa polisi walifanya kila juhudi kuhakikisha kwamba wanawatawanya.
Na kuna hii amri ya wanajeshi kutumwa katika maeneo mbalimbali ili kuweza kudhibiti hali na kushika doria. Huko Eldoret hali iko namna gani? Kuna wanajeshi ambao wameshuhudiwa hivi sasa ama bado ni polisi tu ambao wanashika doria?
Mwanahamisi, unajua kwamba eneo ambalo wanajeshi wanafanyia mazoezi ni katika kaunti hii ya Uasin Gishu, Moi Barracks, na hapo jana hatujaweza kuwaona maafisa ama wanajeshi katika mji huu. Maafisa wa polisi ndio tumeweza kuwaona wengi wakishika doria katika mji huu wa Eldoret, lakini kwa sasa weza kuona hata gari moja ama mwanajeshi mmoja.
Naam, asante sana Wanyama, naona nitakuruhusu kwa sababu naona mtandao wako pia unaanza kuleta mushkil kidogo, lakini iwapo utakuwa na lolote ambalo ungependa tulijue upande huu, usisite kutueleza, tutakuja moja kwa moja kwako kupatia fursa ya kuweza kuwafahamisha watazamaji wetu yanayojiri. Asante sana kwa muda wako Wanyama. Na mtazamaji, basi kufikia hapo tunapumzika kidogo tu ili tuweze kutoa nafasi kwa matangazo upande wa pili. Usiende mbali, kwani kuna mengi ambayo tumekuandalia hii leo kuhusiana na vile hali ilivyo kwa hivi sasa. Wanahabari.